Na akasema tena Mwenyezi Mungu vile vile kwenye Qur'ani, faqaraja ala qaumihi fi zinati, basi akatoka kwa watu wake akiwa katika hali ya mapambo yake. Anajulikana huyo, mashuhuri sana huyo. Huyo ni Qarun aliyekuwa katika zama za nabii, ni katika mtu wa Nabii Musa, zama za Mtume Musa. Yeye alikuwa ni mtu ambaye amepewa mtihani na Mwenyezi Mungu kwa kupewa mali nyingi sana. Sasa tunaonyeshwa huu mlango tumeuona kama kwamba fadhila za njaa, ugumu wa maisha, halafu mtu kufupishika katika mambo ambayo ni ya uchache. Namna gani mambo haya ya Uislamu vipi haya? Mpaka minal maakuli wal mashrubi, mambo ya kula na binadamu kula tena, kula na binadamu na binadamu na kula. Hapa anaambiwa fupishe katika maakuli wal mashrubi. Mambo haya yatakuwaje haya? Sikiliza vizuri siyaki za Qur'ani zinavyokwenda. Faqaraja ala qaumihi, basi alitoka kwa watu wake. Unajua nani huyo? Ni Qaruni huyo. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim, akawafanyia jeuri binadamu wenziwe. Wa atainahu, na tulimpa sisi, kama kapata kwa udari wake. Wa atainahu min alkunuzi, na tukampa sisi katika hazina za mali, mali ambayo inna mafatihahu, funguo zake za kwenda kufungua katika matajuri, masefu yale matoto ambayo ndani yake mna mali, zile funguo zile, wachilia mbali kilichomo ndani. Ma inna mafatihahu, funguo zake la tanuu, huwa zinawaelemea bilusbati ulil quwa, kikundi cha watu wenye nguvu kama 12 20 hivi. Basi kuchukua mafunguo yale itabidi kwanza watafute na vyombo vya kupakilia. Warara warara, ile kazi analipwa mtu kwa funguo tu kubeba midude ile yataka apate mkokoteni, watu wanaosukuma funguo tu zinakwenda kufunguliwa tajuri, yale masefu yenyewe ukivuta hiyo sefu tena sikwambii kilichomo ndani humo tena. Sasa Karuni huyu fakharaja ala qaumihi, basi siku moja akatoka kwa watu wake akiwa fi zinatihi, katika mapambo yake ya kifahari alicho nacho mwilini. Karuni kavaa, binadamu hata kama atauzwa hafiki popote. Maana mwili wa binadamu kama unavyoona, chokaa kidogo, mna kibiriti kidogo, mna chuma kidogo, mna sukari kidogo, mna chumvi kidogo, kila kitu kidogo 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 kidogo. Kama kiko kitu kingi katika mwili wa binadamu basi ni maji, maji kidogo yamo mengi zaidi, damu yake kidogo, alimradi hivyo. Kama atatiwa bei binadamu basi hafiki popote, lakini aliyotoka nayo Karuni, ukimwangalia alichokivaa, basi kwa hakika unaweza kufika mpaka katika maelfu, malaki, mamilioni. Katoka mbele za watu. Alipotoka katika hali kama hii, tazama sasa mambo no mlango wenyewe sasa utaanza kuona ule shabaha yake sasa. Kwa nini katika Uislamu kuna milango inafadhilisha njaa na ugumu wa maisha na uchache wa vitu vya kutumia, yaani mtu kutosheka katika pala padogo kabisa? Kwa nini? Tumesema mwanzo wa maneno yetu, ad-dunya mal'unatun, dunia imelaaniwa, wa mal'unun ma fiha, na kimelaaniwa kilichomo ndani yake vile vile. Yaani kila kitu puuzi mtupu. Amini hivyo. Na kama hukuamini, muangalie mtu anapoitoka dunia, siku anakwenda kaburini ile, muangalie anachukua nini, anachukua nini. Siku ile amesawazika na watu wote, na huenda akawa yeye ni duni zaidi kuliko mtu mwingine. Hiya alqanaatu fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahata albadani wanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Mwangalie aliyemiliki ulimwengu kwa ufalme na kitu mbalimbali alichonacho, siku ya kuondoka ndio utafahamu mambo bwana we. Je, hal raha minha, aliondoka nacho mtu huyo, bighairi alqutni, bila ya pamba iliyochovywa dalia, ndo anapambwa. Ukisikia maiti anapambwa ni pamba imechovywa uturi wa dalia, anakwenda kuwekewa katika sehemu zake mbalimbali. Walkafani, na kitambaa cha sanda ambacho hakina thamani wala hakina mshono wowote wa kujulikana kwamba huyu leo yuko mbele ya Watu na kavaa anatizamika, ni kufungwa fungwa matambara tu matatu kiasi hivi, kichwani kufungwa na miguuni kufungwa, hivyo ndivyo kama mzigo tu ukachukuliwa. Ndio mwisho wa binadamu. Sasa kwa bahati mbaya alikuwa fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, kisha akaenda kwa watu wake kwa maringo na jeuri na kibri. Siku hiyo itakuwa aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. Hii ndiyo siri iliyofanya mlango huu unazungumzwa na Waislamu, na wenyewe Waislamu wenye kutanabahi na wakipata kufahamishwa vizuri wakafahamu, kwa hakika inawazidishia imani hii. Waliokuwa hawana imani, milango kama hii inawatoa katika dini, wanadharau. Ukakitaka mtu kuambiwa habari ya ubora wa njaa, si ugumu wa maisha, si kitu gani, wapuuzi hawana maana. Watu wako katika kujitatulia matatizo sasa katika globalization, mambo ya mtandao haya ni kumtajirisha mtu, kumuondolea maskini, halafu watu wamekaa kitako misikitini mpaka leo wanazungumza habari ya njaa, si kitu gani, si kitu gani. Alipotoka Karuni akiwa katika mapambo yake, qala alladhina yuriduna alhayata dunya, wakasema wale wanaotaka zaidi maisha ya kidunia. Na kumbe chombo chenyewe cha dunia kinamalizika, chombo chenyewe kitaondoka, chombo chenyewe kina mwisho. Qala alladhina yuriduna alhayata dunya, wakasema wale ambao wanataka zaidi maisha ya kidunia. Walisema nini? Walisema ya laita lana, ya laiti tungekuwa nayo na sisi vile vile, mithla ma utiya Karuni, mfano wa mambo aliyokuwa Karuni bwana. Yale ndio maisha bwana wewe. Tazama binadamu kutokea mbele ya watu bwana wewe. Akili ndogo sana, fupi sana hiyo. Kushituka mtu moyo wake kwa kitu cha kidunia ni akili ndogo sana, imani ndogo sana, kisha filisika hana kitu. Mtume amekuwekea kuna mambo wewe uyaonee maya na utake kuwa nayo au mpite mtu. La hasada illa fitnataini, hakuna kuhusudiwa mtu ila katika mambo mawili. Kama atakumhusudu mtu, mhusudu mtu kama mawili. Kama kapewa na Mwenyezi Mungu, basi kapewa mambo makubwa, na utakuja kumuona siku ya Kiyama ufalme atakaokuwa nao. Leo hii anaweza kudharaulika na kila mmoja akamwona kama kinyaa, kila mmoja anamtukana na mdharau, lakini ngoja itafika siku. La hasada illa fitnataini, mambo mawili hayo kusudiwa hayo. Rajulun, kuna mtu ataahu Allahu alqur'ana, Mwenyezi Mungu amempa Qur'ani kuijua maana yake, kuisoma, kaihifadhi, imekuwa kwake laini Qur'an. Fahuwa yakumu bihi, akawa anaisimamia kazi yake Qur'ani, ana al-laili wa atrafa an-nahari, katika sehemu za usiku na mchana vile vile. Ama ukimuona mtu kama huyo, muonee maya, tamani kuwa kama yeye na aupite pahala pale. Amepewa kitu kikubwa. Akasema tena Mtume kwenye kauli nyingine, khairukum, aliye mbora wenu, man taallama alqur'ana, alijifundisha Qur'ani, wa 'allamahu, na akafundisha watu vile vile. Huyu ni mbora sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa kwanza ni huyo, na mwingine ambaye anataka kumhusudi, ambaye kapewa kitu bora, basi wa rajulun ataahu Allahu mala, ni kama mtu Mwenyezi Mungu amempa mali. Si kama Uislamu unafanya kitu mali haram kabisa hakifai, la, ni kwamba si rahisi mtu kuvuka katika mtihani wa mali, asiwe mtu mbaya, asende kwenye matamanio, asizame katika dimbwi la matope, si rahisi. Kwa sababu innal insana la yatgha, mwanadamu anakuwa jeuri, an raahu staghna, pale anapojiona katosheka na kila kitu, amhitaji nani? Jambo gani yeye litakuwa dhiki kwake alitaki kwa mtu? Kwa hivyo katosheka anapojiona yeye, kumbe hana kimoja chenye kumtosha. Kuna wakati utakuja amuona yule msikitu yule ndo mwenye kitu, amtake msaada wa kumuokoa na janga. Wa rajulun atahu Allahu mala, halafu ikawa yeye Mwenyezi Mungu amemsalitishia ala halakatihi, katika kuiangamiza mali yake fi sabilillah. Hapa kajenga msikiti, hapa kajenga madrasa, hapa kapeleka vitabu, hapa kachimba kisima kwa ajili ya watu, hapa alimradi yeye anaziangamiza mali zake katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Ama huyo ukimuona muonee maya, tamani kwamba na mimi niwe kama yule. Mwenyezi Mungu nipe na mimi niwe kama vile. Lakini Habari ya kumuona Karuni katika mapambo yake. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, wakasema wale ambao wanapewa dunia, wanapenda zaidi maisha ya kidunia, wanasema ya laita lana, laiti tungekuwa nayo na sisi, mithla ma utiya Qarun, mfano wa mambo aliyopewa Qaruni, innahu ladhu hadhin adhim. Ati wanasema hakika yeye ni mwenye hadhi kubwa, mwenye hadhi tukufu. Huyu ndo binadamu, huyu ndo mwenye maisha, huu ndo utu. Wa adhanu al-isha'i biidhni llahi tabaraka wa taala. Naam, mbele na akiwa katika mapambo yake kifahari, innahu ladhu hadhin adhim, hakika yeye ni mwenye hadhi kubwa. Neno hili innahu ladhu hadhin adhim, kwa hakika sahibu ghina, wanasema huyu ni mtu mwenye utajiri kabiri uliokuwa mkubwa, hawezi kulinganishwa na yote. Ama huyu ndo mwenye mali, mali si hii bana. Imani zao watu ndogo sana. Mtume anasema lau kanat dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha, ingelikuwa dunia inaweza kuwa na thamani mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kiasi cha bawa la mbu. Thamani kwa kiasi cha bawa la mbu, sio kiasi cha paka au kiasi cha mbwa au kiasi cha ng'ombe. Hapana, ni bawa la mbu, mbu, na si mbu mwenyewe, bali bawa lake. Ingelikuwa dunia ina thamani kama mezani ya bawa la mbu, ma saqa minha kafiran jar'ata ma'in, Mwenyezi Mungu asingemnywesha kafiri katika dunia hii hata funda la maji asingempa, kwa sababu ni adui yake. Ukiona kafiri kapewa duniani, basi ujue hapa pahala hapana maana, hapana kitu chochote kile. Hawa wanamuona Karuni katoka na mali yake na wanasema innahu ladhu hadhin adhim. Lakini waqala alladhina utul ilma, waliwarejeshea maneno yao wakasema wale ambao walipewa ilmu, wale alladhina utul ilma, hapa waliopewa ilmu, ay alilma nafi, ni ilmu yenye manufaa. Kwani si kila msomi ya kwamba kapewa jambo lenye manufaa. Wengine elimu yao inawatokomeza pahala pabaya, ilmu yao inawafundisha kumkufuru Mungu na kumkataa Mungu. Kwa hivyo ilmu ile si ilmu iliyokusudiwa hapa. Qala alladhina utul ilma, ay alilma nafi, yani waliopewa ilmu yenye manufaa. Wa huwa, na ilmu yenyewe alilmu bi ahwali al-akhirati, mtu kupewa ilmu akajua hali itakavyokuwa pahala pa mwisho, pahala pa milele, huyo ndo kapewa ilmu. Lakini yule unaomuona na briefcase yake na madigirii, asikushughulishe madigirii yale kama mtambui Mwenyezi Mungu. Dakika yoyote Mwenyezi Mungu atamzidia pumzi. Ziko wapi digirii zake sasa? Na anapokwenda kuna ugomvi baina na Mola wake. Haya, ndo ana nini sasa huyo? Anakwenda katika ugomvi yeye na Mola wake, hasama kubwa kaifanya, hakufanya kitu chenye maana. Aliyepewa ilmu hapa ni yule ambaye kapewa ilmu yenye manufaa, wa huwa alilmu bi ahwali al-akhirah, nayo ni ilmu ya kuweza kutambua hali za akhira zitakapokuja. Wa ma a'adda Allahu, na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaandaa lisalihi ibadihi, kwa wale waja wake wema. Mwenye kuyatambua hayo ndo kajua kweli huyo kapewa ilmu. Sasa aliyepewa ilmu ya kujua hali ya akhira itakavyokuwa na nini kaandaa Mwenyezi Mungu na watu wema, ni maandalizi kwa ajili ya watu wema, akawa sasa anayatafuta mambo yale yenye faida sasa kwenye maisha ya milele. Ama huyo kapewa ilmu, hata ukimuona kadharaulika duniani, lakini yeye kapewa ilmu. Basi waqala alladhina utul ilma, wakasema wale ambao walipewa ilmu, waliwaambia wailakum, ole wenu nyinyi. Hivyo mmemuona Karun ndo mwenye maana huyu yenyewe? Hana maana huyu, huyu hamtambui Mola wake huyu, huyu dakika yote Mwenyezi Mungu anaweza kumdamirisha huyu, yeye na mali yake. Halafu anapokwenda kuna ugomvi baina na Mola wake, hana lolote yule, ni maana huyu. Wailakum ni Neno hili wailakum, kwa hakika duaum bilhalaki ni dua ya kumwapiza mtu ende katika maangamio. Wailakum ni dua unamuombea mtu kwenye maangamizo, yaani mmeangamia nyinyi msiporejea katika fikra hizo. Wailakum thawabullahi, malipo ya Mwenyezi Mungu, khairun, ni bora zaidi, liman amana wa amila saliha, kwa yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu na akafanya mema. Hicho ndo kitu cha kukionea maya nyinyi, sio huyu. Na matokeo ilikuwaje? Matokeo mwisho wa habari ya mazungumzo, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, tulimdidimiza yeye mwenyewe Karuni na nyumba zake zote za ghorofa na mali yake alionayo, tulipa amri ardhi funguka. Karuni akawa anaingia chini kaka chini, na alafu baada akamwambia ardhi basi funga kama ilivyokuwa. Ikawa kama kwamba hakikutokea chochote, wala yakhafu uqbaha, na wala Mwenyezi Mungu haogopi mwisho wake. Na nani watamjadili, kitakaa kikao gani kumzungumza yeye, na wakae jumuiya ya madola na wakae Umoja wa Mataifa, watafanya kitu gani? Wala yakhafu uqbaha, na wala Mwenyezi Mungu haogopi mwisho wake itatokea nini. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, na tulipomdamirisha chini, fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, hakukuwa na kikundi chochote ambacho kilimnusuru yeye badala ya Mwenyezi Mungu. Wama kana min almuntasirina, wala yeye mwenyewe hakuwa ni miongoni mwenye kujinusuru. Ni kwamba kateketea na mali yake, kateketea na mali yake, watu wanamuona hivi hivi anazama chini. Hiyo ni aya ya pili aliyoifungulia mlango huu al-Imam an-Nawawi. Na aya ya tatu, waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu vile vile, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha mtakuja kuulizwa siku hiyo ikifika kutokana na neema zote ambazo Mwenyezi Mungu alikupeni. Sasa je, unaionaje ile neema kama itakuwa nyingi? Ndio mlango ukaweka fadlul ju'i, bora kukimbilia kule. Ile kesi yenyewe itakapopelekwa mahakamani itakuwa kesi ndogo, haina majukumu makubwa. Na kwenye mlango tunatoka nao nyuma 55 tumeona mpaka nani na nani wataingia mwanzo peponi. Maskini za Mungu sana, kwa sababu kesi yake itakuwa ndogo nyepesi. Lakini matajiri kwa kiasi cha miaka 500 wametanguliwa na maskini za Mungu, kwa sababu walikuwa na mzigo mzito, na kila Mwenyezi Mungu akikuzidishia neema ujue kwamba majukumu yanaongezeka vile vile. Basi ile kesi namna itakavyoendeshwa itakuwa kwa uzito mkubwa. Masala ni mengi. Ehe, ulipata vipi? Ehe, ukaitumia vipi? Ehe, ukafanya nini? Haya kama mambo sasa. Na chini ya nyumba yako alikuwepo jirani yako akiwa na hali kadhaa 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 kadhaa, umefanya nini wewe? Na pahala fulani umesali na watu, na ukiwaona watu wanasali nao wewe, huyu kavaa nguo namna kadha, huyu unahisi kwamba maisha yake yako namna kadha, na hukujiuliza kwamba anakula wapi, anapata wapi maisha yake huyu, hukujiuliza kabisa. Matokeo yake yatakuwa mabaya kabisa. Mwenyezi Mungu anasema katika sura hii At-Takathur, aya tuliyoisoma nyuma ilikuwa ni katika sura Al-Qasas, na utaipata aya ile katika aya kuanzia nambari 79 mpaka kuendelea sana, zimekuja kisa kizima cha Karun na mali yake. Basi thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'imi, kisha mtakuja kuulizwa siku hiyo kutokana na neema za Mwenyezi Mungu. Hii ni sura At-Takathur, sura iliyotaja habari ya wingi wa mali. Alhaakumut takathur, kumekushughulisheni nyinyi wingi wa mali, ndio mmeona kitu bora hiki nyie. Hatta zurtumul maqabir, mpaka mnafika mpaka makaburini, hamna jambo mlilofanya lenye maana. Nyinyi mnafika kupata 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 tu, halafu hawa wajanja na kupeni mpaka mikopo ya riba, na unaona umepata umepata tu. Hapana, umepatikana wewe. Hicho kishara chenyewe kwanza kikoje, hata kikatwa hivyo vya kukatwa, na huku shaingia lawamani kwa Mwenyezi Mungu sasa, na huku nakatwa katwa mapesa sasa, na huku upande wa Mwenyezi Mungu ushaleta ugomvi, ugomvi ulikuwa mkubwa. Sura At-Takathur, Mwenyezi Mungu anasema alhaakum at-takathur hatta zurtumul maqabir. Kalla, hapana, rudi nyuma kidogo binadamu. Saufa taalamuna, Ni karibuni hivi mtajua hakika ya mambo ilivyo, si mbali sana. Thumma kalla sawfa ta'lamuna, kisha hapana, msende hivyo, karibuni mtajua ile kweli ilivyo, na uongo wote wa kidunia utakuondokea huo, utaijua kweli ilivyo hasa. Kalla lau ta'lamuna ilma al-yaqini, hapana, laiti mngelijua mambo kwa yakini, kama mnavyoona sasa hivi mambo haya kwenye macho yako, unakiona kiambaza na unakijua kama ni kiambaza, husemi kama ni karatasi, ni kiambaza hasa. Na ukikamata unajua kama ni kiambaza. Na ukiona kisu husemi kama ni ng'ongo, unasema ni kisu na kinachinja, kina ukali. Ina maana una yakini kwamba ni kisu. Basi iko siku utayaona mambo kwa jicho la yakini. Lau ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahima, mtatokiona itakuwa ni jahannam. Thumma latarawunnaha, kisha mtaiona jahannamu hiyo aina al-yaqini, kwa jicho la yakini ambalo leo unaonea mambo na ukahakikisha kwamba ndio. Thumma latusakisha, ikaja aya hiyo sasa, thumma latusaluna, kisha naapa mtaulizwa, yaumaidhin, siku hiyo, anin naim, kutokana na neema zote. Ni aya inayopatikana katika sura At-Takathur, na aliposema anin naimi, ai latusalunna anin naimi alladhi, mtakuja kuulizwa kutokana na neema ambayo alhakum, ili kushughulisheni, an dinillahi, kutokana na dini ya Mwenyezi Mungu, mkawa hamkuijali dini na mliisusia mkaona kwamba inakupotezeeni wakati na inakurejesheni nyuma kwenye maendeleo ya binadamu. Kwa hivyo hapo mambo yatageuka sasa. Thumma latusalunna, Mwenyezi Mungu atakuulizeni kutokana na zile neema ambazo alhakum, zilikushughulisheni, ani dini, na mkaipuuza dini. Wakila, na pakasema vile vile, na wenye kuhakikisha mambo ya kwamba hapa an kulli naimin, sio dini tu, kutokana na kila neema, mpaka ya jicho, sikio, pua, mkono, namna ya damu yako iliyokuwa mwilini na nguvu zako zilizokuwa nazo, neema zote, watoto uliozaa vile vile, wote utaulizwa kuona, sio dini tu, kila neema vile vile. Hiyo ni aya ya tatu aliyofungulia mlango huo Imam Nawawi. Waqala ta'ala, na aya ya nne anasema Mwenyezi Mungu pia akasema, man kana yuridu al-ajila, yule ambaye anaitaka zaidi al-ajila, wal-ajila, na neno ajila kwa hapa ad-dunya ni ulimwengu. Man kana yuridu al-ajila, na ulimwengu umepewa sifa ya al-ajila, yaani kama kitu chenye kuzunguka kwa kasi na mambo yake yanamalizika mbio mbio. Ulikuwa ukitambaa, mara ukakamata viambaza, mara ukaanza kwenda, mara tayari ushakuwa kijana wa kupelekwa skuli au chuoni, na mara baada ya miaka miwili mitatu kupita ushaanza kusoma, sasa umeingia ma university, na baadaye ushakuwa mtu, na sasa mtu unajielesha mwenyewe, sasa unakabidhiwa mke na unaanza kuzaa. Lini mambo hayo? Wale ambao wanakuelewa uchangani kwako wanasema ama kukua kupenya penya mtoto fulani yule zama alivyo sasa hivi na madevu yake na chota mvi kimo hili. Lini wanaokufahamu wanajua kwamba akiendesha ringi yule juzi juzi hapa akapita ringi yake hapa, leo yuko vile. Ina maana mambo yenyewe yanakwenda haraka haraka. Basi man kana yuridu al-ajila, yule mwenye kupenda dunia ambayo inamalizika haraka haraka, mwenye kupenda dunia hiyo, ajalna lahu, tutamharakishia dunia hiyo, na kwa maana hatakumpa lolote lenye maana. Ndio nini dunia? Tutamharakishia dunia hiyo pia ndani yake, lakini maana shau, kwa yale tuyatakayo sisi, liman nuridu, na tumtakaye mwenyewe sisi vile vile. Hapa Mwenyezi Mungu anaonyesha ufalme wake, hata kama atatoa vya kutoa, atatoa anavyotaka yeye, na vile vile atatoa kwa yule ambaye anamtaka yeye. Sio kila mtu atapata anavyotaka yeye. Hata kama atapata, basi bado atakuwa hajapata kwa mujibu wa matakwa yake ya moyoni mwake. Kuna mambo atakuwa kayakosa. Na awe milionea, lakini kuna pahala hana mtoto na hana pa kumpata. Na awe milionea, lakini utamkuta pengine na kasoro katika mwili wake, shakuwa na sukari, shakuwa na hivi, shakuwa na hivi, ana kasoro sasa. Na awe anapata na kupata, lakini ana weakness fulani Mwenyezi Mungu amempa, lakini tutampa liman nashau, ma nashau, tutampa tuyatakayo sisi, liman nuridu, kwa tumtakaye vile vile. Tukimpa duniani mtu, hatima yake inakuwa vipi? Ndo hapo utauelewa mlango huu nini thamani ya mlango huu, babu fadli ljui wa khushunati laishi.
Tukishampa mtu duniani matokeo yatakuwaje? Kama atatumia neema hizo katika upande wa kumridhisha Mola wake, ikavuka salama, na jambo hilo si jepesi, si rahisi, mara nyingi itakuwa kaangamia. Basi matokeo yake, thumma ja'alna lahu jahannama, kisha tutamfanyia yeye pahala pa kuishi moto wa jahannam. Yaslaha, atauingia moto huo, madhmuman, huku ni mwenye kulaumiwa, madhura, na anafukuzwa kila anapokwenda kutafuta himaya, anafukuzwa, hapa sipo, hapa sipo, ondoka, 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 ondoka. Hata wale watu wa jahannamuni pia wanajiona kwamba pako pahala afadhali kidogo, ondoka hapa, ondoka hapa, ende katika pahala pa duni zaidi manake. Na ndio ilivyo hata jela vile vile, pako pahala kidogo pana burudani kidogo, na ukenda ukijipeteka au ukipenyeza penyeza na kufikiria mbali watu na kukupigilia mbali, kwa pamoja watakusanya nguvu ya pamoja, ondoka, ondoka hapo sawa. Madhuhura, anafukuzwa kila pahala, unyonge, udhalilifu, ndiyo dunia mwisho wake hiyo. Tukishampa dunia, Mwenyezi Mungu anasema thumma ja'alna lahu jahannama, kisha tamfanyia yeye jahannam, yaslaha, ataingia jahannam akiwa katika hali ya madhmuman, analaumiwa, anatukanwa, anasimangwa, halafu madhuhura, anafukuzwa kila upande. Maneno haya ajalna lahu fiha, tutamfanyia haraka tumpa yeye dunia hiyo. Kwa hakika maneno haya liman nashau ma nashau halafu liman nuridu, qayyada almuajjil, amefunganisha hapa yule mwenye kuharakisha, walmuajjala lahu, na yule ambaye atafanyiwa haraka hizo, amefunganisha Mwenyezi Mungu hapa bil mashiati, kwenye matakwa yake, kamfunganishia matakwa, sio kama atapata ataka yeye. Wal iradati, na kwenye kutaka Mwenyezi Mungu, almashiati kupenda, wal irada na kutaka, sio kama atapata na kutaka yeye. Li'annahu la yajidu, kwa sababu hatopata mwanadamu kulla mutamanni, la yajidu kullu mutamannin, hatopata kila mwenye kutamani, mutamannahu, yale ambayo anayatamani. Haitakuwa hivyo dunia hii, hata kama Mwenyezi Mungu atawapa watu, hatopata kila mwenye kutamani yale yote ambayo anayatamani. Am lil insani ma tamanna, anadhani binadamu atapata kila anachokitamani? Hapana. Falillahi al-akhiratu wal-ula, ni miliki yake Mwenyezi Mungu akhira na dunia vile vile. Kwa hivyo hata kimpa atampa atakaye mwenyewe vile vile. Kwa hivyo itakuwa hajapata yale ambayo anayataka. Ajalna lahu ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Na kwa upande wa pili, waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum mashkura. Na mwenye kuitaka akhira, Mwenyezi Mungu anasema wa huwa mu'minun, hali ya kuwa ni mwenye kuamini. Lakini hao vile vile matendo yao, juhudi zao zitakuwa zikushukuriwa kwa maana ya kulipwa. Kwa hivyo hii ndio dunia, ndio hakika yake. Asijakaona Muislamu katika wakati wa dunia unavyokwenda huu, watu sasa wanashughulika na mambo ya kuondosha umasikini, ndo sera zilizotawala duniani. Halafu pakifunguliwa vitabu vya dini tunakuta kwamba kuna milango ya kufadhilisha njaa, kufadhilisha ugumu wa maisha, kufadhilisha mambo ya ufupisho wa mambo ya matumizi. Haya mambo gani haya? Hapana, tulia kidogo, na tutaingia kwenye hadithi uone mambo yenyewe yalivyo. Lakini kwanza kwa leo tufike hapa. Anasema Nawawi, wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, na aya zinahusu mambo kama haya kwenye Qur'ani kuhusu mlango huu ni nyingi nyingi sana, kataja baadhi yake chache, na baadaye tutaingia inshallah katika upande wa hadithi. Ila kesho tu taarifa iliyopo ni kwamba darsa ya Ahkam Janaiz haitakuwepo hapa, kwa sababu kesho nitakuwa darsa hiyo ya Ahkam Janaiz Bitrasi. Tuko katika mwanzo wa kitabu, katika mambo ma yajibu ala almaridhi, tuko kule tunaendelea nayo, na ninabadilisha badilisha siku, mara ninakwenda siku hii na mara siku hii, ila sisi hapa darasa zetu zisita sita, kila kitabu pia kinapata kwenda mbele kidogo kidogo. Kesho itakuwa na zamu yao jamaa Betrasi, na sisi hapa tutastahimili hivyo hivyo. Watakaokuwa na nafasi wanajiweza watafuatia kule, kwa sababu kitabu na kianza mwanzo cha Janaiz, na ndo kwanza niko katika milango ya mwanzo mwanzo, babu mlango wa mwanzo ambao haqu ma yajibu ala almaridhi, yale ambayo ni wajibu juu ya mgonjwa, tuko pale kwanza bado. Vile vile kuna wilada, Lakini tokea asubuhi mpaka anakuja darasani hapa hali haijakuwa nzuri bado. Mwenyezi Mungu hajampa ule ufunguzi apate mtoto, na anahangaika, uchungu ushakuja kwa kasi sana, lakini tokea asubuhi mpaka sasa hivi hali si nzuri. Kwa hivyo katuomba tuombe kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu amfungue, na kila mwenye kumwombea mwenzake dua ya kheri, basi Mwenyezi Mungu huwa anampa sehemu yake naye vile vile. Tunamwombea mwenzetu huyo, na kila mwenye dhiki yake Mwenyezi Mungu aiondoe. Basi tuko katika mwanzo wa kitabu, katika mambo ma yajibu ala almaridhi, tuko kule tunaendelea nayo, na ninabadilisha badilisha siku, mara ninakwenda siku hii na mara siku hii, ili na sisi hapa darasa zetu zisita sita, kila kitabu pia kinapata kwenda mbele kidogo kidogo. Kesho itakuwa na zamu yao jamaa Betrasi, na sisi hapa tutastahimili hivyo hivyo. Watakaokuwa na nafasi wanajiweza watapatia kule, kwa sababu kitabu na kianza mwanzo cha Janaiz, na ndo kwanza niko katika milango ya mwanzo mwanzo, babu mlango wa mwanzo ambao haqu ma yajibu ala almaridhi, yale ambayo ni wajibu juu ya mgonjwa, tuko pale kwanza bado. Vile vile kuna wilada, lakini tokea asubuhi mpaka anakuja darasani hapa hali haijakuwa nzuri bado. Mwenyezi Mungu hajampa ule ufunguzi apate mtoto, na anahangaika, uchungu ushakuja kwa kasi sana, lakini tokea asubuhi mpaka sasa hivi hali si nzuri. Kwa hivyo katuomba tuombe kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu amfungue, na kila mwenye kumwombea mwenzake dua ya kheri, basi Mwenyezi Mungu huwa anampa sehemu yake naye vile vile. Tunamwombea mwenzetu huyo, na kila mwenye dhiki yake Mwenyezi Mungu aiondoe, na kila mwenye haja Mwenyezi Mungu ampe haja hiyo, ikiwa ina kheri na yeye katika dini yake, dunia yake na akhira yake, Mwenyezi Mungu amkamilishie inshallah.